Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri 6 za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 4. Tutaanza na siri ya kwanza. Mfungo wa Yesu wa siku 40 na jaribu la Shetani. Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa 13, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Nini cha kujifunza hapa katika siri ya kwanza ya mfungo wa Yesu wa siku 40 na jaribu la Shetani? Musa wakati ameenda mlimani kufunga siku 40 alipewa amri 10 za Mungu. Sasa Yesu alipofunga siku 40, Ibilisi alijidhihirisha ili kupata kumjaribu. Kumbuka hapo Ibilisi alikuwa ameuteka ulimwengu kupitia wazazi wetu Adamu na Eva walipokula tunda lile kupitia jaribu la nyoka aliyeingiwa roho ya kutoka kuzimu ya mwovu Ibilisi Shetani. Kwa hiyo Yesu alipokuja alikuja kurejesha, lakini alikubali yote. Kwanza akakubali majaribu, akakubali masimango, akakubali matusi, na alikuja akakamilisha misheni kwenye msalaba. Kwa hiyo hapa Yesu anatuthibitishia kwamba alikuwa ni Mungu kwa sababu amejaribiwa kwa neno na neno akajibu kwa neno na akamshinda Ibilisi akaondoka kwa muda. Pamoja na kwamba aliendelea, lakini alikuja akaimaliza mission Yesu Kristo kwenye msalaba. Na alipoimaliza kwenye msalaba, ili kuthibitisha kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, Yesu alifufuka kuthibitisha funguo alitokanazo za kuzimu na akatuonyesha jinsi itakavyokuwa baada ya mwisho wa dunia na ulimwengu wote. Maana alisema atakuja kufufua waliokufa, Na baadaye atawabagua wale ambao walishindwa kutii sauti yake, na waliotii sauti yake watapaa naye kwenda mbinguni. Lakini wale ambao walishindwa kutii sauti yake watatupwa katika ziwa la moto wa milele ili kupokea kile walichokipanda. Kwa hiyo tunafundishwa hata sisi tumwelekee Yesu Kristo, kwa sababu yeye alishinda. Yeye ni neno. Ukimpelekea neno ataliingiza kwenye mizani, kwa sababu yeye ana mizani, na mizani anayoitumia katika ulimwengu tunaoishi ni Roho Mtakatifu. Aliachilia uombe msamaha kwa kutumia sala takatifu aliyoitoa yeye kwa wanafunzi wote wa Yesu wanaomwamini, maana alisema kwamba basi ninyi salini hivi. Baadaye atayafuta yote yale makosa, na baadaye utakuwa mpya na utaendelea na safari na utaishi kwa furaha. Kama kuna kitu kilichokuwa kimezuiliwa utakiona. Ndicho tunachofundishwa, tumwelekee Yesu na kumwamini kwa sababu yeye ndiye mshindi. Siri ya pili, Yesu Kristo aanza huduma ya kuhubiri injili yake. Luka 4 mstari wa 14 hadi 15. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Baada ya kumshinda shetani majaribu yote nyikani na siku 40 bila kuonja maji wala chakula, Yesu Kristo alitoka kule mlimani akiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na pawa kubwa sana. Ujue kwenye mfungo ndipo kuna pawa. Pawa ndipo Mungu anakuongezea na kujazia pawa ili upate kutumika sawasawa. Unapofunga maana yake unaongeza pawa, na Yesu Kristo alituthibitishia alipomaliza pale kufunga na akamshinda shetani, alikuwa na mwitikio mkubwa sana. Ndipo alipoanza pia injili, maana alipomaliza jaribu, kilichofuata kwa Yesu ni kuhubiri injili. Ukumbuke mwanzo alikuwa ahubiri injili, Yesu Kristo alikuwa ametulia, lakini baada ya kushinda jaribu la mwovu Ibilisi shetani, shetani akamshinda kule nyikani, Yesu ameanza huduma yake, na hapa tunashuhudiwa alikuwa akitukuzwa na watu wote kwa sababu ya kuonekana yeye ni mshindi kabla hata ya kufika kwenye ule msalaba, ule ambao ulikuwa ni fainali ya vita vya Ibilisi shetani katika ulimwengu huu. Siri ya tatu, Yesu Kristo wamkataa kwao alikolelewa. Luka 4 mstari wa 16 hadi 30. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Ukumbuke Yesu Kristo wakati ameanza hii huduma bado alikuwa hajaanza kufahamika kama jinsi alivyokuwa Yohana Mbatizaji. Jinsi alivyosoma kile chuo cha Isaya, watu wakasema huyu amerukwa na akili. Hawakumwelewa kwa sababu hawakumfahamu kiundani. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mnaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, Yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati wa mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila ni Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Yesu alianza na miujiza. Miujiza ameitenda Kapernaumu, lakini ametaka ende akaanzie kwao. Kama tunavyojua, nuru huwa inaanza kumulika pale kwanza ilipo, na baada ya kuona nuru hapo imejawa, nuru huwa inapiga hatua kwenda mbali. Kanuni hii aliifanya Yesu Kristo. Pamoja na kwamba walishuhudia mambo makuu na miujiza mikubwa, bado wakamtoa nje. Walikataa nuru, akaenda akahubiri juu ya mataifa mengine, na nuru yake ilikuwa kubwa sana. Walimpokea kwa kishindo mpaka wakawa wanaomba asiondoke. Wengine wale waliompokea kwa neema na shangwe na uponyaji wake wakashuhudia matendo makuu. Wengine bado hujaupata kumwamini Yesu Kristo na miujiza yake. Leo bado anazungumza nawe kupitia kinywa changu hiki, amenifanya kuwa chombo ili upate kumwamini. Bado kuna neema ipo, bado neema ipo. Ameachilia mlango wa neema wa toba na kurudi kwake na kuacha dhambi, kuacha uzinzi, kuacha rushwa, kuacha upendo wa kinafiki, kuacha matendo ambayo Yesu Kristo aliyakataa. Usamehe bure. Wewe uliyevunja ndoa na mke wako na mume wako, mrudiane kama mnaweza mkaridhiana vyema. Yesu ndivyo alivyoahidi, alivyoagiza. Aliagiza tuishi kwa upendo na kuvumiliana. Kwa hiyo bado Yesu anatushauri mimi na wewe tupate kujengeka. Dawa aliyoiachilia Yesu ni moja tu, msamaha na uvumilivu. Hata sasa bado anasema kwa kufuata neno lake na injili yake, ili tupate kutawala naye katika ulimwengu huu na ule ujao baada ya unyakuo. Siri ya nne, Yesu Kristo aponya mtu mwenye pepo mchafu ndani ya sinagogi. Luka 4 mstari wa 31 hadi 37. Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uweza. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, Acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kujua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, amtoka asimzuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo wa nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Yesu anazidi kutupa ushuhuda na mamlaka aliyokuwa nayo kutoka mbinguni. Alikuwa anaponya hata watu wenye mapepo ambao siku nyingi walikaa nayo mapepo watu yanawatesa, lakini alipokuja tu Yesu Kristo Na alipoanza kuponya, uponyaji wa mapepo ukaendelea mpaka leo. Kuna watumishi walioitwa na Yesu Kristo kwa dhati kabisa, sio kuzimu, wanaponya. Na hata hivyo Yesu Kristo bado, hata wewe ukimwamini bila kujali mtumishi yeyote, Yesu ni yule yule aliondoa lile daraja la kupelekewa mahitaji yetu, maombi yetu, kama jinsi ilivyokuwa zamani. Watu walikuwa wanaenda kuombewa kwa kina Eliya, Musa na kina Samueli. Alipokuwa msalabani, alipokata roho, pazia lilikatika vipande, lile lile ambalo lilikuwa linapeleka maombi ya watu ambao walikuwa hawaruhusiwi kwenda kwenye madhabahu. Kwa hiyo sasa huu ni wakati wa kujaza imani ya Yesu Kristo. Kila jambo ulifanyalo ulifanye katika Yesu Kristo, iwe kusoma, iwe kulima, iwe kufanya biashara, iwe lolote lile, Yesu atakuonyesha na utaziona nguvu zake. Iwe safari yako, unapoanza safari mtangulize Yesu Kristo, lakini usisahau kumshukuru baada ya kuona amekufikisha salama kwa kila hitaji uliloliomba. Ndiyo nyakati tulizonazo hizi. Itafikia mahala watu hawataona nguvu yoyote itakayotenda miujiza, itakayokuwa nguvu inatawala ulimwengu huu, maana Roho wa Mungu ameachiliwa kwa wingi sana. Atakuwa ni Yesu Kristo tu. Utaenda hospitali hautapata uponyaji, kwa sababu Yesu Kristo anaponya hata kwa neno tu. Yeye ni tabibu wa neno na imani. Ndipo anatushauri hata sisi tuweke imani, wanafunzi wa Yesu wa kizazi hiki, ili tupate kutawala na Yesu Kristo na kuzijua siri za ufalme wake na kuona furaha katika matendo yake. Zaidi ya yote, tukiishi kwa haki na upendo ule alioutaka Yesu toka mwanzo. Kipindi anawaosha wanafunzi wake miguu, aliwaambia wapendane wenyewe kwa wenyewe, na ndiyo sisi, maana kila mtu anayemkiri Yesu Kristo ni mwanafunzi wa Yesu. Siri ya tano, Yesu Kristo aponya mtu ndani ya nyumba ya Petro. Luka 4 mstari wa 38 hadi 41. Akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni mamaye mkewe alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha mara hiyo, akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Kitu gani cha kujifunza hapa? Yesu amekataliwa kwao alikolelewa, lakini amebaki huku anafanya miujiza. Mapepo yenyewe yanamshuhudia kwamba huyu ni mwana wa Mungu, kwa sababu yalikuwa yanaona katika ulimwengu wa roho. Tunafundishwa nini hapa? Tunafundishwa Yesu Kristo bado nguvu zake zile zile, bado anatenda miujiza, bado anaponya hata sasa. Kinachopaswa sisi tunapoona shuhuda hizi za uponyaji, lengo ni kutujenga sisi tupitiapo changamoto, tumkabidhi yeye Yesu Kristo atuponye, kwa sababu bado yuko kazini hata sasa. Na sasa hivi anafanya kwa upana mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi anafanya kwa upana wa ulimwengu wa roho, kwa sababu alisema mbegu ili ipate kuzaa sana ni lazima ishuke chini. Inapoibuka hivi ndipo inakuwa imejawa na uzalishaji mkubwa. Na Yesu alilifanya lile aliposhuka kuzimu, akachukua funguo, akanyang'anya kila kitu shetani alizokuwa anatufanyia mwanzo, akatupa mamlaka Watu wa dunia hii wote tunaomwamini tukanyage nge na nyoka na hata vitu vyote vyenye shida, tukivila tukawa na imani havitatuzuru. Kwa hiyo mimi na wewe bado anatukumbusha tumwelekee yeye, tumwamini, bado anafanya kazi hata sasa, ili apate kutawala maisha yetu, tupate kuziona nguvu zake na mwisho wa siku tupate kuishi naye maisha ya umilele. Siri ya sita, Yesu Kristo azuiliwa na mkutano asiondoke. Luka 4 mstari wa 42 hadi 44. Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Yesu Kristo bado anatupa ushuhuda kuonyesha kwamba ni yule yule. Kwao walimkataa, lakini alipoenda kwingine walimuelewa na wakamzuia asiondoke. Yesu anakuuliza, anatuuliza mimi na wewe, je, wewe unataka aondoke au na wewe unataka umzuie asiondoke? Yesu ananena nasi katika somo hili, anataka tumzuie asiondoke katika maisha yetu, kama jinsi wanavyotushuhudia hawa, kwa sababu walimzuia asiondoke. Leo tuna Yesu katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo tunatakiwa tumzuie katika maisha yetu, atawale mioyo yetu, asiondoke, tupate kutawala naye maisha yote, ili apate kutupa raha ya dunia hii. Maana yeye alisema ni mfalme wa amani, ni baba wa wajane, ndiye alikuja kutufungua tuliokuwa tumefungwa na roho za kuzimu, kama jinsi alivyosoma pale chuo cha Isaya kwamba ni nyakati ambazo amekuja kuzifungua roho zilizoteswa, zilizokuwa utumwani, ili tupate kutawala na Yesu Kristo katika ulimwengu huu na ule ujao tulioahidiwa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.